Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri tena twende tukasikilize neno la Mungu linalopatikana katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10 na kuendelea. Nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea huku chini kuna maneno mazuri sana sana. Tusome na mstari wa 13 unasema kwamba kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diri ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikusihi, nikuhamasishe ndugu unayenisikiliza wakati huu, tujitahidi sana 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 tuwe na ile nguvu ya Mungu. Tuvae silaha za imani, silaha za Mungu ili tuweze kupata kumshinda yule mwovu Shetani. Hakika tukiwa na Roho Mtakatifu, tukiwa naye Yesu, mishale ya yule mwovu wala haitopata kibali kabisa kutusogelea, bali itakapokuwa inatusogelea itakuwa inakutana na nguvu ya Mungu na moto wa Yesu Kristo, haitaweza kuharibu maisha yako. Ni watu wengi sana leo tunakutana nao hapa katika huduma, wamekata tamaa, biashara, maisha yanayochanganya huku na pale, wanaota ndoto zisizofaa, yani mpaka unashindwa mtu umsaidie vipi, lakini msaada pekee ni Yesu Kristo, msaada pekee ni neno la Mungu, msaada pekee ni ngao ambayo ni Biblia. Ukiwa na Biblia hakika utakuwa na ile nguvu. Mimi nina shuhuda moja, kipindi bado nipo nasali kule nyumbani, ilitokea mtu anakuja anamwambia mama yangu, anamwambia yani mwambie fulani asiache kusoma Biblia kabisa, yani hiyo Biblia anayoisoma asiache. Mama akamuuliza kuna nini? Yani mwambie asiache kusoma Biblia hata kidogo. Basi katika kufuatilia fuatilia na kupeleleza, yule mtu bwana alikuwa ameagizwa kwamba kuja kuharibu nyayo na nini, lakini alishindwa, akakutana na moto wa Yesu. Anakwambia hivi miguu yake yule binti inawaka moto, kisa nasoma Biblia. Akawa anamsisitiza mama, yani mwambie fulani asiache kusoma Biblia kabisa, yani Biblia anayoisoma asiache. Basi mimi nikabaki na shangaa, nikabaki na shangaa, nikasema mimi ninasoma kawaida, kumbe ninavyosoma kawaida, ninavyosoma neno la Mungu kuna nguvu na moto wa Yesu Kristo unakuwa unapenya. Kwa hiyo toka hiyo siku nikahamasika sana kuwa nasoma neno la Mungu. Yaani nitajitahidi niende hivi nifanyeje, lakini siwezi kuacha kupumzika bila kusoma neno la Mungu. Na hapo ndipo Mungu akaweza kunitumia mpaka wakati huu. Sasa nimekuja na jambo moja ambalo nataka nikushirikishe jioni hii ya leo, tusaidizane katika maombi. Nina maombi kidogo ambayo yatakuvusha katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maombi kidogo sana ambayo yatakusaidia kwenye kufungua kiufahamu, kimaarifa, kiuelewa zaidi kumjua Mungu. Ni jaribu hilo umelipitia hadi umekata tamaa, huelewi ufanyeje, lakini kupitia maombi haya hiyo changamoto yako leo itayeyuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu tunaye Bwana, tunaye Yesu Kristo ambaye ni ngao yetu, ambaye ni silaha yetu. Haleluya, mtu wa Mungu. Basi tuingie kwenye maombi kidogo ambayo nitakayokuongoza hapa.
Kikubwa tu ni imani, amini tu, hata kama hunioni uko mbali, kile ninachokitamka amini kimekuwa kwa jina la Yesu. Mungu anaangalia imani yako, ambayo imani yako inatoka ndani ya moyo wako wewe mwenyewe, nafsi yako wewe mwenyewe ikiamini, hamna kinachoshindikana kwa jina la Yesu. Twende sasa tukaombe. Baba, nakushukuru na kutukuza, ninakuinua, ninakushukuru Mungu wangu kwa watoto hawa. Ninakushukuru kwa mama huyu, ninakushukuru kwa baba yule, ninakushukuru kwa kijana yule Bwana, ninakushukuru kwa binti huyu aliyotenga muda wake na kusikiliza kipindi hiki Jehova. Baba, ninakuinua jioni hii ya leo, ninalitukuza na kuliinua jina lako takatifu Mfalme. Wewe ni Mungu wetu, ustahilie sifa, heshima na utukufu. Nami ninakupa heshima Bwana, ninakupa utukufu jioni hii ya leo, huku nikiwatanguliza na kuwasogeza watoto hawa mbele zako Bwana, wanaosikiliza neno hili, wanaosikiliza kipindi hiki. Bwana Yesu, kama Mungu wangu ulivyonituma, Mungu wangu uishivyo, nami nimeona nisifaidike mimi peke yangu, bali niwagawie na wengine kwa kupitia jina lako Yesu Kristo. Ninaamuru sasa nguvu ya Mungu ikakushukie mahali ulipo. Ninaamini nguvu ya Mungu ikutembelee saa hii. Ninaamini nguvu ya Mungu ikutembelee dakika hii. Kila giza, kila roho chafu iliyokuwa ikitawala maisha yako imekuachia saa hii. Kila mkono wa adui uliokuwa ukitawala familia yako, ndoa yako, watoto wako, biashara yako, uchumi wako hauendi, ninaiamuru ikuachie dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu mkuu, Mungu wangu ninayekuamini, Bwana Yesu Kristo tunayekutumainia siku zote ya maisha yetu. Baba, ninaamuru kila roho chafu iliyosimama juu ya mtu huyu ikamwachie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ewe uliokamata uchumi wake, ewe uliokamata ndoa yake, ewe uliokamata watoto wake, uliokamata wazazi wake, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo. Uliokamata tumbo, uvimbe ukayeyuke sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya Yesu Kristo, na kuamuru ewe uvimbe, ewe kansa, ewe presha, ewe madonda ya tumbo, achia maisha ya mama huyu, achia maisha ya baba huyu, achia maisha ya kijana huyu, achia maisha ya binti huyu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho uliokamata maisha yake, uliokamata familia yake, ninakuamuru sahihi, ninakuamuru dakika hii, sikia neno la Yesu Kristo, sikia jina la Yesu Kristo, sikia jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tembelea sasa, mtembelee kila mmoja mmoja na kuagiza Roho Mtakatifu, tunakusihi Baba, kila giza mtembelee kila mmoja mmoja, mtembelee mama huyu, mtembelee baba huyu, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Saa hii, dakika hii, akapokee amani ya moyo, akapokee amani ya moyo, maana amani ya moyo inapatikana kwako tu, wala sio kwa mwingine. Amani ya moyo ipo kwako Yesu Kristo. Nami ninaachilia amani ya moyo kwa mama huyu anaosikiliza dakika hii, naachilia amani ya moyo kwa kijana huyu anaosikiliza wakati huu, naachilia amani ya moyo kwa baba huyu aliyekata tamaa akainuke tena, aliyekata tamaa akasimame tena, aliyekata tamaa katika uchumi akainuke tena, katika ndoa akainuke tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, ninakuamini umemtendea kila moja mmoja. Baba, ninakushukuru kwa sababu imekuwa. Asante Bwana Yesu, asante Jehova. Baba, ninakutukuza na kuliamini jina lako takatifu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mshangilie Bwana Yesu. Amini imekuwa. Tembea na imani, acha woga, acha mashaka, acha wasiwasi.
Shetani anajitukuza kwa kupitia hofu, ila utakapokuwa na imani na kusimama na Bwana, hakika Mungu ataendelea kuwa pamoja na wewe. Usiogope, kikubwa ni kuamini tu. Endelea kuwa, kama ulikuwa hupendi kusoma Biblia, jitahidi mtu wa Mungu. At least siku hizi wamerahisisha na hizi simu zinakuwa wameweka Biblia. Kama huwezi kutembea na Biblia yako ofisini, kama unaweza kutembea na Biblia yako ofisini, it is okay. Soma Biblia, soma neno la Mungu, ndipo Mungu atakapoendelea kukuonekania zaidi. Kwa sasa mtumishi wa Mungu Apostle Johannes anapatikana maeneo ya Goba hapa Goba mwisho kabisa, anapatikana maeneo ya Kimara Goba. Yani ukiwa unatokea kama unatokea kule Mbezi, unatokea kule Kariakoo, ukipanda magari ya kuelekea huku Mbezi, utashushwa hapo kwenye kituo chetu cha Kimara, utashushwa katika kituo cha Korogwe, sorry, anapatikana mtumishi wa Mungu Korogwe, nimekosea kidogo, Korogwe ndipo anapatikana kwa sasa. Mtumishi wa Mungu yupo masaa 24 kuanzia asubuhi hivyo mpaka jioni kuwahudumia watu wa Mungu. Karibu sana, utakapofika utapewa maelekezo, utapewa mbiwa namna jinsi ya kuonana na mtumishi wa Mungu. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga namba ya simu 0768 27 57 95, 0768 27 57 95. Karibu sana sana mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu yupo. Wai mapema, watu ni wengi sana, ni wengi wanaonana na mtumishi wa Mungu. Ni bure kabisa. Kikubwa ni imani yako tu. Wai mapema, nafasi bado zipo. Wai mapema, mtumishi wa Mungu bado hajazunguka sehemu nyingine, akusaidie, akutatulie changamoto yako ya hapa na pale, akupe mafundisho ya kiroho, akusogeze kiimani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ninaamini Mungu atakuwa pamoja na wewe. Amen.